Anatuombea sana, kanisa tumelipata kama vile muujiza. Wakristo tunaomba, tubariki Baba Askofu, tunaomba tubarikie kanisa. Leo tumetimiza miaka 10 jamani. Furaha leo furaha, wala haijatokea. Tunaye sekta moja Esambura 10. Tunaye Padri Jani, tunaye sekta Mbura,
Makofi na vigelegele kwa Bibi Theresia.
tunaye sekta Mbura, tunaye Padri Jani Tigatiga, tunaye mnamtarajia wote ana siku nyingi. Dada Kalolilanga imebarikiwa sana, Jumuiya Mtakatifu Visenti tunaishukuru sana.
Makofi na vigelegele kwa Bibi Theresia. Baba Askofu anatoa ujumbe kwamba miongoni mwa padri wa shirika la ndugu SDS wa Salvatorian anatoka katika parokia ya Buguruni, anaitwa John Tigatiga na anatoka katika jumuiya yake, yeye akiwa kama mwanzilishi wa jumuiya hiyo. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Sio huyo tu, lakini pia tuna Sister Esa Mbula kutoka Buguruni, lakini katika jumuiya yake yeye mwenyewe. Makofi tena na vigelegele. Basi kwa namna ya kipekee nilisema kwamba baada ya Bibi Theresia kutuburudisha, ni mkuombe Baba Paroko umuongoze Baba Askofu Mkuu kwa ajili ya kupata chakula, na jumuiya sasa tuwe tayari kwa ajili ya kupata chakula. Baada ya chakula tutasikia neno kutoka kwa Baba Askofu Mkuu, nafikiri anataka kutuaga pia. Karibu Baba Paroko. Kamati ya chakula kama tulivyoelekezana, wale wa jumuiya tutabaki katika jumuiya zetu. Kwa wale ambao tumewalika kutoka parokiani, tutaongozwa na kamati yetu ya chakula ya parokia. Kamati ya chakula naomba tumuongoze Baba Paroko pamoja na Askofu Mkuu na meza kuu.
Unapata sisi wazazi tunaenda shuleni, lakini ninachotaka kukuhusia uwe na tabia njema.
Safi kabisa. Twende kazi DJ. Kamati za chakula za jumuiya, wakati ndio huu sasa.
Usisahau Mungu, kuomba. Na jambo jingine, uache tamaa na vile vile ujaribu kuepuka viburudisho vya kila aina.
Mwanangu, tega sikio, wosia ninakupa. Dunia inalia, achana na mambo yake, usikubali kukosana na mtu kwa sababu yoyote ile, ikiwezekana umsamehe, umsamehe na kumwongea. Usikubali kukosana na mtu kwa sababu yoyote ile, ikiwezekana umsamehe, umsamehe na kumwongea.
Jaribu kwanza mwanangu kusoma, mambo mazuri yako mbeleni. Unasikia? Usipate kushawishi chochote kile.
Safi kabisa. Wakati maharusi anaenda kupata chakula, naamini mtapata utaratibu kutoka